Jioni ya jana wakati anamuogesha mtoto wa miaka 3, jioni ya jana wakati anamuogesha ndio amegundua kwamba mtoto amefanyaje, amebakwa. Hivi inakuwaje mtoto wako anabakwa, anakaa, yani unakaa siku mbili hujaona kwamba kwenye mwili wa mwanao kuna changes? Yaani inakuwaje? Mimi nashindwa kuelewa. Ni kwa sababu ile swala la kubaka hapa kata tena hapa tu mjini Mshindo, Iringa mjini, ni baba lizima kabisa miaka 30, alafu ni Masai limeenda kubaka. Huyu anamwogesha mwanae miaka 3 ndo akagundua mtoto kabakwa jana yake. Chanzo tamaa ya mapenzi. Mapenzi gani kwa mtoto wa miaka 3? Si ufilauni tu. Alafu niambie huyo mimi simtengenezee nani sheria yangu. Wana bahati sana kwa sababu tunategemea sheria moja, sheria mama. Ningemtengenezea sheria yangu huyo Masai, akili ingeenda kunyooka. Lakini tuache huu ubize tulionao wa kupitiliza. Wakina baba wako bize. Kuna mtu mmoja aliniambia hivi, akaniambia Queen, changamoto za kina mama haziwezi kuisha kwa kuwa hamkuandaa wakina mama kwenda kwenye 50 kwa 50. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nyinyi mnapoambiwa kina mama tunapambana kwenye haki zetu, maamuzi na uongozi 50 kwa 50 ifikapo 2030 wakina mama tuwe sawa kwa sawa, mnawaeleza maana yake. Wenzenu wanajua maana yake ni vita tu kule ndani na mumeo kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, anataka 50 kwa 50. Kama tuna uwezo wa kusutana, kama tuna uwezo wa kupigana vita kwenye maendeleo yetu sisi wanawake kwa wanawake, tunashindwa nini vita hivyo tukavihamishia kwa wanaume wanaoharibu watoto wetu? Wapi tunapokwama? Wanawake ndio tunaoongeza tatizo hili katika mkoa wa Iringa. Na nataka niwaambie tu habari nzuri tu kwenye swala hili hapa. Habari zangu zote hapa ni nzuri ambazo huwa nazungumza zinaniuma sana moyo wangu. Huwa nawaza kama wakati tunakwenda kuwapa pale kwamba na hapa nakwenda kuitumikia taifa, wangeongeza kipengele pale cha kwamba kuwapa huku pia nitaenda kutengeneza sheria zangu kwenye mkoa wangu. Wanaume Iringa mkekiona cha moto. Nakosa neno zuri la kusema. Ila kwa nini mnakubali kukaa vikao vya kumaliza kesi za watoto wenu waliobakwa nyumbani? Wakina mama, kwa nini mtoto wako anabakwa unakubali kukaa kikao ati kwa kuwa aliyembaka ni ndugu yenu wa ukoo? Wakati anafika kwenye kitendo cha kubaka mwanao alikuwa anajijua kwamba yeye ni ndugu yako? Alijua kama yeye wewe ni dada yake? Alijua kama wewe yeye ni shemeji yake? Ina maana ndugu yako wa ukoo leo wewe ni mwema sana kuliko mtoto aliyelala tumboni kwako miezi 9 akanyonya damu yako miaka 2. Mnaumiza na mnatesa watoto wenu. Sisi wote hapa ni wanawake, si ndio jamani? Tuongee tu ule ukweli, ukweli kabisa wa kutoka ndani ya moyo wako. Mume wako wa ndoa aliyekuoa akikuingilia kinguvu, unachukia uchukii? Unachukia uchukii? Sembuse mtoto mdogo anayebakwa na jitu lizima, tena anamkaba kwa maumivu makali. Ikiwa wewe mtu mzima utavuta mdomo mchana kutwa, na ni mmeo huyo, una kitendo chako tu, kwani kanigusa? Na uwezo wa kumpiga una kwa unanuna mchana kutwa mpaka watoto watatiwa vibao, kumbe hana hatia. Sembuse mwanao anayebakwa huku anateseka, anapigwa, anaumizwa. Kweli mama unakubali kukaa kikao na mtuhumiwa ati kwa kuwa ni ndugu yako asifungwe miaka 30? Ana sababu gani ya kuishi huyo? Msifanye hivyo, msifanye hivyo. Tunazo taarifa mpaka mabarazani kwenu huko, mabaraza ya kata, waheshimiwa madiwani, mnajua haya, maana sio siri, mnajua. Waheshimiwa madiwani, mnajua haya, hata watu wanaomeza hizo kesi mnawajua, na madiwani wengine na viongozi wengine kutoka kwenye sehemu mbalimbali tunashiriki kwenye vikao hivyo kuweka ushauri wa njia gani njema ifanyike ili mtuhumiwa asiende kupigwa miaka 30. Haki ya Mungu, mama anayefanya hivyo wallahi na kuapia, una Sehemu yako maalum ya moto wewe siku ya Kiyama. Una sehemu yako maalum ya moto siku ya Kiyama, na utapigwa moto kwelikweli. Kwa nini tunazaa watoto wetu afu tunashindwa kuwatunza? Tunawaficha ndani, watoto wengine wapate hata matibabu. Mtoto anatakiwa akitoka kubakwa apate matibabu ya mwili na ya akili. Msifikiri serikali ilikuwa pumbavu tu kuweka mpaka kifungu cha kwamba mwanamke hata ukiingiliwa kinguvu na mumeo ni kosa la kubaka. Mnafikiri ilikuwa jinga? Mnafikiri ni jinga? Sembuse katoto kadogo. Wakina mama tunachangia na nafahamu, ila tunataka niwape taarifa njema. Kama mwanao aliwahi kubaka ama kulawitiwa, ukaenda mpaka polisi, ukaandika maelezo kule polisi vizuri, kesi ikapelekwa mahakamani, mkakaa kikao, mkadanganyana kwamba wewe usiende mahakamani, usipoenda mara tatu kesi inafutwa. Ninawatafuta, nimemwambia msajili aniletee mafaili ya mwaka mzima. Leo hii nimechelewa kuja hapa asubuhi. Leo nilikuwa na mazungumzo na jaji wa kanda, nilikuwa na mazungumzo na msajili wa mahakama, ataniletea mafaili yote. Naomba nikwambie, hata kama kesi ilifunga, nafungua kesi, naanza na wewe mwanamke uliyewahi kuinua mguu wako ukaenda kituo cha polisi ukasema kwamba mwanangu kweli alibakwa, alafu mahakamani ukweli, haki ya Mungu nakupa kesi na kufunga. Nakufunga. Nakufunga kabisa. Siwezi kuvumilia nikiwa kama mwanamke, nikiwa kama mama, kukaa kwenye mkoa ambao ati unaongoza kwa matukio ya unyanyasaji wa kijinsia. Mkoa wetu wa Iringa unashika namba 1 katika mikoa 10 yenye matukio ya kijinsia. Ninawaeleza hapa, sio siri. Ndio ripoti niliyopata pale mpya sasa hivi. Mkoa wa Iringa unashika namba 1 kweli, hata watu wa Musoma huko na Mara tumewapita tena, tumewapita kwa kasi. Yaani tuko vizuri kweli kweli, tuko vizuri kwenye masuala haya. Si swala la kujivunia hata kidogo, hata kidogo. Hatuna hela, uchumi wetu duni, matatizo mengi, bado hata kulinda watoto wetu tuliozaa tunashindwa. Unaogopa ati mwanao ndio anayebaka, wewe chekechekee ndani atakula witu wewe mwenyewe. Ndio mtoto kijana mshenzi anayebakabaka hana tofauti, yani unakaa naye ndani hana tofauti na chatu huyo. Akikosa mbuzi anakukula wewe mwenyewe unayemfuga ndani. Mwanao kama mbakaji usimchekee, mpeleke serikali iende kumnyoosha kabla hajapata maumivu makali, mpeleke. Wako watu kule wakitokaga kule wanakuwa wamenyoosha kweli kweli. Ulijali gani wewe? Katoto kadogo kadogo kana penzi kana kusisimua nini wewe katoto kadogo kale? Wadada wamejaa tele, wengine hawana hata bei. Wanagawa wengine mpaka bure kwa mafungu promotion. Wanakwenda kuchukua kidogo kidogo, alafu akina mama unakaa kabisa kwenye kikao sikio mpaka unalia, mwanangu mie, unaletewa hela 200,000 300,000. Kuna mwingine analetewa shilingi 70,000, nimeenda kumkamata. Nimeambiwa kabisa kapewa